Leo tuko hapa kutimiza ahadi ambayo tuliahidi mnamo tarehe 26 Oktoba pale ukumbi wa Superdome, ambapo sisi kama GSM Foundation tulipata mwaliko kutoka kwa wenzetu kutoka Petra Elderly Center. Walitualika chakula cha jioni. Hatukuwa tunajua nini kinafanyika, lakini tulipofika pale tukagundua kwamba wanafanya fundraising, it was meant to be a fundraising dinner gala, ama chakula cha jioni ambacho kilikuwa na lengo la kufanya harambee ya uchangiwaji wa fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha wazee. Kama alivyosema Ali, kuna ndugu yetu hapa Mr. Musa kutoka Petra Elderly Center, yeye atatueleza zaidi kituo hicho kinafanya nini, lakini sisi kwa siku hiyo ambapo tulipata huo mwaliko, tulipata kusikia malengo ya uanzishwaji wa kituo hiki cha wazee, na kusema kweli tuliguswa sana na hilo lengo na hilo wazo, tukaona hatuna budi kuchangia utekelezaji wa wazo hilo. So sisi kutoka GSM Foundation tukishirikiana na Young Africans Club tuliahidi kutoa milioni 200 za Kitanzania kwa ajili ya kuchangia ujengwaji wa hicho kituo, lakini kwa sababu ni wazo lilikuwa changa ndio linaenda kutekelezwa, tulijua kabisa kwamba lazima patakuwa pana shughuli za ujenzi wa kituo hicho. Tukaona ukiacha milioni 200 za Kitanzania ambazo tuliahidi, tuongeze tena mchango wetu mwingine ambapo tuliahidi tani 100 za simenti. Na hivyo basi leo tumekutana hapa, ile ahadi ambayo tulikuwa tumeiahidi hayawi hayawi yamekuwa. Tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi ile ahadi yetu. Asanteni sana.
Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wanahabari wote ambao wamejitokeza kwenye wito huu, lakini pia shukrani za kipekee ziende GSM Foundation ambao wametukutanisha hapa katika ushirikiano na Young Africans, na ushirikiano huu ulikuwa unabeba dhamira ya kusupport ujenzi wa kituo kipya ambacho ndio kipo katika hatua za kuanza kujengwa, kituo cha wazee. Na kituo hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhudumia mchanganyiko wa vijana na wazee. Nafikiri tutapata taaluma zaidi kutoka kwa wataalamu wetu tutakapoanza kujua kituo hiki maudhui yake makubwa hasa ni yapi. Lakini wakati ambapo fundraising ilikuwa inaendelea, Club ya Young Africans, lakini kwa kushirikiana na wadhamini wetu kupitia foundation, kwa maana GSM Foundation, tulitoa ahadi ya shilingi milioni 200 pamoja na mifuko tani 100 ya simenti ambayo leo sasa tunakutana hapa kwa ajili ya kuikabidhi. Bila kupoteza muda, nichukue wakati huu sasa kukabidhi vitu hivyo viwili. Cha kwanza ni hiyo hundi yenye thamani ya shilingi milioni 200 ambayo mtaiona hapa, lakini pia nyuma yenu tunazo gari tatu zenye ujazo wa tani 100 kwa ujumla wake, na zenyewe pia mtapata nafasi ya kuziona na tutazikabidhi hapa mbele yenu. Dhamira ya kufanya hivi ni kuunga mkono jitihada za sekta binafsi pia. Tunapoona kituo kama hiki ambacho kinakwenda kuwagusa sehemu ya Watanzania, sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na wadhamini wetu GSM Foundation tuliona lazima pia tushiriki kwenye matukio haya ya kijamii. Tunaamini football inaweza kuwa na watu wa rika tofauti, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Sasa linapoguswa kundi hili la wazee, na sisi kama club lazima tutoe ushirikiano katika kuunga mkono jitihada ya kuihudumia jamii hiyo husika. Kwa hiyo mtaiona club ya Young Africans lakini GSM Foundation inakwenda kutoa vitu hivyo viwili ambavyo nimevitaja. Dhamira kubwa ni kuunga mkono jitihada hizo. Na nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru mama yetu ambaye ni waziri wa ulinzi, Mama Tax, kwa jitihada na wazo hili ambalo amelianzisha na watu wote waliomuunga mkono ikiwemo Young Africans na GSM Foundation. Tunaamini kituo hiki kitakwenda kuhudumia idadi kubwa ya Watanzania wenzetu ambao wamelengwa. Nimshukuru sana na nimtakie kila la heri, na nitoe wito kwa taasisi mbalimbali kuendelea kuunga mkono jitihada hizi. Tunaamini kabisa mahitaji yako mengi na sisi kama wadau lazima tushiriki kwenye maendeleo ya taifa letu. Asante sana na niko tayari sasa kukabidhi.
Naonyesha thamani ya shilingi milioni 200 ambayo imetolewa kama sehemu ya kuunga mkono mawazo mazuri ambayo serikali iko nayo kwa jamii. Asante sana. Baada ya hapo, naomba msiketi meza.
Naitwa Musa Juma Kisimba, Ni meneja wa taasisi ya Petra Elderly Home iliyoasisiwa na Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax pamoja na Mr. Agapinas Lawrence Tax kwa ajili ya kuthamini mchango wa wazee, kulinda utu na heshima ya wazee, lakini vile vile kutumia maarifa ya wazee kwa ajili ya jamii, kwa maana ya kwamba kituoni kwetu pale kutakuwa kuna opportunity ya vijana kuja kujifunza kwa wazee. Watajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wazee na kuchukua hekima na busara za wazee. Kwa hiyo kituo chetu kitakuwa ni zaidi ya kituo, kwa maana ya kwamba kitaweza kuhudumia kwa kuanza wazee 50, lakini vile vile wanufaika watakuwa zaidi ya 1300 ambao tutaweza kuwahudumia. Kwa hiyo kituo hiki ni cha kisasa kabisa ambacho kitaweza kuhudumia jamii ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lakini kwa siku zijazo tutatanua huduma kwa maana ya kwamba tutaenda kwenye mikoa mikubwa. Tutaenda Mwanza, tutaenda Dodoma, tutaenda Zanzibar na mikoa mingine ambayo tutaweza kuifikia. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa GSM Foundation pamoja na Yanga kwa kutupatia shilingi milioni 200 kama mlivyoona pale walivyokabidhi, lakini vile vile kutupatia tani 100 za simenti kama mnavyoona hapa. Kiukweli tunashukuru sana na tunaombea kila laheri katika kazi zenu za kila siku na Mungu awabariki sana. Shukrani jazilan.